Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na nyakati ngumu. Kuna wakati mwingine tumekuwa tukilalamika juu ya maisha yetu ya kila siku. Wengine husema kwamba nimeomba lakini majibu yangu hayajibiwi. Nimelia na kudai ahadi ambazo Mungu ametuahidia kwayo kupitia maandiko yake matakatifu, lakini sioni matokeo. Inawezekana ni wewe dada unayozungumza maneno haya. Inawezekana ni wewe kaka unayezungumza maneno haya. Inawezekana ni wewe baba unayezungumza maneno haya. Inawezekana wewe ni mama unayezungumza maneno haya. Inawezekana wewe ni bibi unayezungumza maneno haya. Inawezekana wewe ni babu unayezungumza maneno haya. Lakini Mungu wetu hakuwahi kushindwa. Hakuwahi kushindwa kamwe. Na nikutie moyo, nikupatie tumaini ya kwamba Kristo ni yote katika yote. Pale unapomwamini na kuamini kafara ya damu ambayo alimwaga pale msalabani Kalvari Golgotha, hakika utaona matendo makuu Mungu ambayo atakayokutendea. Ndio maana tunaposoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12 unasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Na kama umepewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, umepewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, maana wewe ni Mungu. Maana Mungu, nasema Mungu ni roho, na roho huzaa roho. Kama vile ambavyo utaona mbuzi huzaa mbuzi, ng'ombe huzaa ng'ombe, na roho huzaa roho. Na wewe ni roho. Na kama mwenyewe Mungu mwenyewe katika habari tunasoma katika historia habari ya kwamba aliumba ulimwengu. Aliumba nini? Ulimwengu. Tunaposoma katika Mwanzo sura ya kwanza tukisoma mstari wa 3 na wa 4, asa Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Kama Mungu alitamka na iwe nuru, na ikawa. Hata changamoto zako ukiamini ya kwamba na magonjwa na yaniachie, yataacha. Magonjwa na yaniachie, yataachia mara moja. Maana kwa kutamka na kwa kuamini kila ambacho unakitamka hakika kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapokuambia kwamba Mungu anatenda, na ni kweli anatenda. Tunaposoma Zaburi 12 sura ya 12 mstari wa 5 anasema hivi: kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Asema hivi, kwa ajili ya kuugua kwao wanyonge, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, Sasa nitasimama. Bwana Mungu anasema sasa nitasimama kwa ajili yako ya kuonewa kwako. Inawezekana umeonewa katika kipindi kirefu, magonjwa hayajakuachia, umekuwa kitandani kwa muda mrefu, lakini pia unaona kila unapopambana, unatafuta mtaji, unafanya biashara, biashara inakufa, lakini pia hata biashara inakufa, na mwingine unatafuta mtaji wa kufanya biashara upati. Mungu anasema kwa ajili ya kuonewa kwa wanyonge atakuweka salama. Naamini ya kwamba utawekwa salama. Iwe kwa muda mrefu umetafuta mtoto kwa bidii, umeenda kwa ganga kienyeji, umeenda kwa madaktari, lakini haukupata nafuu. Umeenda hata kwa baadhi ya wachungaji, lakini bado hujapata nafuu, na hata hiyo changamoto yako haijatatuliwa. Nakwambia kwa hakika leo utapata mtoto, leo utapata mtaji, leo biashara yako itakuwa, leo ndoto zako zitatimia. Umekuwa umeuguza mtoto kwa muda mrefu, leo mtoto atapona. Tumbo umekuwa ukiliuguza tumbo, unasema una vidonda vya tumbo, una maumivu ya tumbo, uelewi, leo tumbo itapona. Maumivu ya kichwa ambacho hakipungui wala hakipati nafuu, leo kitapona. Umekuwa ukibleed kwa muda mrefu na muda mwingine ratiba za kubleed hazieleweki, leo utaenda kama vile ambavyo Mungu amekuumbia kwayo. Tumeona kile kisa cha yule mama mjane ambaye alikuwa akivuja damu kwa muda mrefu, lakini alipoamini na kugusa pindo la Yesu alipokea uponyaji. Leo utapokea uponyaji. Sasa tunaenda kuomba, lakini pia tunapoenda kuomba, utakapopata nafasi, soma Zaburi ya 35 kuanzia sura ile ya kwanza, imalize yote ile sura ya kwanza kwenye Zaburi 35, isome yote na uimalize. Na utakuwa unasoma ratiba yako ya kusoma, utakuwa unasoma asubuhi na wakati unaenda kazini au wakati unaendelea na shughuli zingine, kabla kuendelea na shughuli zingine ukasoma Zaburi ya 35. Lakini baadaye hata wakati ambao unarudi kutoka kazini au umemaliza shughuli zako unaenda kupumzika usiku, utasoma hiyo Zaburi ya 35 kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 28. Nikukaribishe katika maombi. Tufumbe macho tuombe kwa unyenyekevu. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa neema na rehema zako. Umeendelea ukitupigania na ukitulinda mchana kutwa, lakini zaidi sana pia umetupatia ahadi ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu wangu, ninakusihi utusamehe dhambi ambazo tumekutendea kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutimiza wajibu. Utusaidie na ututenge kwa ajili ya kazi yako takatifu. Lakini pia Mungu wangu, wako watoto wako wanaougua, wamekuwa wakiugua kichwa kwa muda mrefu, Mungu wangu wapone sasa. Lakini pia wako walikuwa wakiugua kwa magonjwa ya tumbo, wengine wanasema na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu. Mungu wangu ninakusihi, ondosha vidonda hivyo vya tumbo katika miili ya watoto wako. Lakini wako ambao wana changamoto ya miguu, wamekuwa wakiugua miguu kwa muda mrefu, Mungu wangu gusa mguu wa mama yule, gusa mguu wa baba yule, Mungu wangu gusa mguu wa binti yule, kijana yule, Mungu wangu na akapokee uponyaji. Ikiwa mguu umevimba kwa muda mrefu, kidonda hakiponi, Mungu wangu ukaponyeshe sasa, ukashushe uvimbe wa miguu, ukashushe uvimbe katika tumbo, ukashushe uvimbe katika shingo, ukashushe uvimbe katika ubongo, ukashushe uvimbe mahala popote, Mungu wangu, ambao ndugu huyu amekuwa akiugulia uvimbe huo, na hatimaye uvimbe huo ukapone katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ikiwa mama huyu hapati mtoto kwa muda mrefu, amehangaika, atapata ujauzito, Mungu wangu, wakati huu ni majira sahihi, Mungu wangu, wa mama huyu kupokea muujiza wa mtoto. Ninakushukuru na kulitukuza jina lako masaa haya, Mungu wangu katenda ishara na miujiza, na hatimaye mama yule anaugua, baba yule anaugua akapokea uponyaji sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nyumba imekuwa na maluelue, haieleweki, anasikia kelele, anasikia michanga, anasikia mambo ya ajabu ajabu usiku, huku na huku, mara hiki kimepita, mara hiki vile, mara ndoto za ajabu. Mungu wangu kaondosha hivyo vyote, iwe ni majini, iwe ni mapepo, iwe ni nguvu za giza. Mungu wangu kasambaratishe na kuondosha kwa mamlaka ya jina la Yesu, na hatimaye nyumba ikawa ina amani, ikawa ina utulivu, ikawa ina upendo. Mungu wangu, Mungu wangu ukatenda hivyo, na natuma malaika wako walinzi, malaika wako makerubi, serafi, Mungu wangu wakaizingire nyumba ya mama huyu, nyumba ya baba huyu, nyumba ya kijana, nyumba ya binti, katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu wangu, kumekuwa na migogoro ya viwanja, na yuko mtu anasema na mgogoro wa kiwanja kwa muda mrefu. Yuko mtu anasema ametapeliwa kiwanja kwa muda mrefu. Rejesha viwanja hivyo, rejesha kiwanja hicho kwa ndugu huyo, rejesha kiwanja hicho kwa ndugu huyo, rejesha Mungu wangu kiwanja kwa ndugu, kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, naomba na kuamini, nikiamini hata yale ambayo sijaomba, lakini ni sehemu ya hitaji la ndugu huyu, Mungu wangu kamtendee na kuzidi wakati huu, na ikawe ishara na miujiza na matendo makuu yanapotendeka, Mungu wangu ikawe ushuhuda katika ulimwengu huu. Nami ninaomba nikiamini ya kuwa, nami nimeomba nikiamini ya kuwa Mungu umekwisha kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Napokea muujiza huu na Mungu atatenda kwa wakati. Siku njema.